Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ni katika usubuhi nyingine na siku nyingine iliyopambaukiwa kwa mimi na wewe kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake. Tulikuwa tumelala na tumelala na mambo mengi sana katika akili, katika mwili, bali katika mazingira kwa ujumla. Lakini kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wetu tumelala na hali hiyo, lakini tukaamka na hali ya kwamba kuna mabadiliko ya aina fulani, ima katika mwili wa ima katika mazingira wa ima katika hali yoyote ambayo tulionayo. Na neema na fadhila zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na baada dhalika kuamka katika siku nyingine. Na ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo hili alionyesha utukufu wake na kutaka mimi na wewe tuzingatie ndani yake. Tumeamka, tumelala, tukaamka, tukawa salama salmi. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akasema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anaashiria kwamba kuna nafsi zinalala, baada dhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazishika bila kuamka, na kuna nyingine ambazo bado hazijamaliza muda wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala yursilu al-ukhra, anazituma zikaenda kutumikia tena duniani, na zilizoshikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwa sababu eti zimetenda dhambi nyingi zimemkosea Allah sana, la, na zilioachwa zikaishi tena si kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amezikadiria mathalan kuwa amezipenda sana kuliko zile alizozishika. Hayote ni katika makadirio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aliyetumwa tena katika dunia kuishi, ahibata alkiram, ni kama kwamba waambiwa bado kuna daraja hujaifikia, nenda tena kafanye bidii ile daraja aliyokuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala upate kuifikia. Lakini mwanadamu haya wakati mwingine huwa hazingatii, yeye anaona kwamba kulala na kuamka ni jambo la kawaida, na kwa sababu hiyo hakuna mazingatio ya aina hiyo. Ahibata alkiram, imekuwa leo ni vita duniani, vita ambavyo havitomalizika kila panapopambaukiwa wanadamu katika majumba yetu, mathalan ala sabili almithal, kwa kuwa hupatikana katika baadhi ya majumba yetu wengine wameamka alfajiri kwenda msikitini kusali au kutekeleza ibada ya sala, na wengine wamelala. Sawa sawa, iwe ni mume ameamka amekuja kutekeleza swala ya faradhi, mke amelala nyumbani, au mke ameamka nyumbani amejikaza na shughuli zote alizokuwa nazo mchana na usiku wake na kuhangaika kwake, lakini akajizatiti na akajikaza, alfajiri akaamka, lakini kumbe baba amejipinda kitandani, hataki kuamka. Vile vile ima ni mtoto mdogo akaamka, lam yablughu alhulm, mtoto pengine hata kubalighi hajabalighi, lakini ameamka alfajiri, amekwenda msikitini, akizunguka nyumbani kwao, mama na baba wamelala. Anakwenda msikitini, akirudi mama na baba amelala. Au ni baba na mama wameamka, wametekeleza ibada ya sala, lakini kijana akirudi nyumbani, wakirudi nyumbani na kumwangalia mtoto amelala. Sasa utakuta kwamba mapitano haya, ahibata alkiram, wakati mwingine huenda yakasababisha vurugu katika manyumba, huenda yakasababisha balaa katika manyumba. Na kwa nini isiwe hivyo? Na kwa nini isiwe hivyo? Kama ni mume ameamka, mke hajaamka, yule ni wajibu wake, kwa sababu yeye anachukua kwamba haya ni masuhulia yangu mimi, nitakwenda kuulizwa kwa Allah, nitainuka na furaha, lakini litakaloniharibia siku yangu, jambo la kwanza Nikuja kumwangalia bibi yangu amelala, nimeenda msikitini nimemwamsha, nikirudi bado amelala. Na wengine maal asafi shadid wanalala katika usingizi huo, na wanalala maazimio ni kutoswali kabisa. Angalau wengine wasema subiri, taamka, una haraka gani? Asubuhi haitoki, alfajiri haijamalizika, taamka wakati wowote. Basi hivyo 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 mpaka atakapoamka. Lakini mwingine subhana malikil quddus, mtu ameazimia kabisa, hivi alivyolala ndivyo hivyo hivyo, akiamka asubuhi anaamka na kuosha vyombo, akiamka asubuhi anaamka na kupika chai. Haya ahibata alkiram, imekuwa ni balaa katika majumba na imekuwa ni vurugu kubwa katika majumba yetu, na husababisha wakati mwingine kuondosha amani na kuondosha raha katika majumba, bali kuondosha baraka ambazo zinataka kuteremka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo kama hili huenda likawa ni chanzo na kizuizi kikubwa kuzuia katika kuteremka baraka na kheri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezikusudia katika familia ile au katika nyumba kama ile. Lakini ahibati alkiram, jambo hili sisi tutalitatua sampuli gani? Jambo hili sisi tutalitatua sampuli gani? Ni lipi ambalo la kufanya huenda ambalo likapunguza makali haya ambayo ni maovu? Kwa sababu hali kama hii lau itaendelea katika familia, ahibati alkiram, hii hali wallahi itakuja kusababisha mambo mengi sana. Bali hivi tunavyozungumza, pana baadhi ya watu washaacha wake zao, na pana baadhi ya wanawake washataka talaka kwa waume zao kwa sababu ya mambo kama haya. Kuna wengine pengine ni bosi wake, ameamka bosi wake, lakini mfanyikazi wake bado hajaamka, au ni mfanyikazi bosi wake bado hajaamka. Akiangalia, mimi bosi wangu hajalala, hajaamka alfajiri kuswali, mimi nimeenda kuswali hajaamka. Wengine washafika wakati kuacha kazi, kusema kwamba hapa mahala mimi hapa nifai kukaa katika mazingira haya, hayanifai. Na ni wangapi ambao katika wazazi wamewakata watoto wao na wameondosha huruma katika nafsi zao kwa watoto wao kwa sababu ya jambo kama hili. Lakini ni wangapi katika watoto vijana ambao wametoa thamani za wazazi wao, wameondosha ihtiramu, hishma ambayo ilikuwa kijana afaa amuheshimu babake kila siku, lakini kunao kijana ambaye ameondosha heshima katika nafsi yake kwa mzazi wake tu kwa sababu ya jambo kama hili. Mimi babangu hataki kuswali, babangu haamki asubuhi kuswali, babangu mimi hana hamu ya kuswali. Hili jambo limekwenda kumregesha nyuma, ile taa ambayo afaa amtekelezee hayuko tena tayari kumsikiliza. Na baba wakati mwingine anakuja kutafuta sababu, ni mambo gani yanayosababisha, mbona mwanangu mimi nampa kula, namnunulia nguo, namsomesha, namfanya hivi, lakini naona heshima yake bado haijafika katika level ninavyoitaka kama baba. Akasahau kuna baadhi ya mambo pengine akayafanya kwenye mlango kama huu. Lakini ahibati alkiram, miongoni mwa mambo ambayo sisi twafaa tuyazingatie mwanzo katika hili suala ni tutambueni kwamba sisi ni Waislamu. Kabla hujapanga kumuudhi mwenzako, kabla ya mume hujapanga kumuudhi mkeo katika hili, kwa kuwa hutaki kuamka kila usubuhi, kabla ya mke hajaamua kumuudhi mumewe kwa kuwa hataki kuamka, vile vile kijana na mzazi na mzazi kwa kijana, tutambue kabla ya kumuudhi ule mwenzako, jua kwamba umemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye yule ni mjumbe tu, ni mjumbe tu kukukumbusha, mke wangu amka uswali, mume wangu amka uswali, mwanangu jitie bidii katika swala ya alfajiri. Ni mjumbe tu yule, lakini ujumbe huu umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kwamba wewe unamkasirisha Mwenyezi Mungu, mtu wa kwanza, kabla hujamuudhi mtu mwingine yeyote. Halikutii uchungu katika nafsi yako kwamba mimi namkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala kila siku kwa kuwa siswali alfajiri, kwa kuwa mimi alfajiri yangu naja kuiswali kipindi cha Idi, salatul Idi, naja kuswali kipindi cha alfajiri jua lishatoka, mimi alfajiri ndiyo siipiti kabisa, Akipiga mahesabu, mimi sahihi takriban ni miaka 6 hadi 7 sijui kuswali fajri kwa jamaa, sijui kuswali fajri. Anapiga mwenyewe hesabu. Jambo hili litambue kwamba umemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, unamkasirisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kisha wewe ukiamka asubuhi ile wataka kukimbilia kwenye kazi, wataka kukimbilia kwenye shughuli, itikadi yako nataka Mungu anibarikie. Tena unaanza na bismillahi kubwa, washuka baharini wewe, washuka ngoi, waenda shambani, washika kijembe, washika sijui nini na nini na nini, ukaanza na bismillahi nene kubwa. Itikadi yako kwamba naanza hili ili Mwenyezi Mungu anitilie baraka. Wewe alfajiri ushaivunja, wewe alfajiri ushaiharibu. Bismillahi ile ya maneno itafalia nini ikiwa hukuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwanzo, ukaamka alfajiri mapema ukasema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, ukalinena neno hilo, kisha ukaja ukatekeleza na faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukujali, lakini ukawa wewe itikadi yako kubwa kwamba mimi leo nitafanikiwa katika kazi, mimi leo nitaingiliwa na baraka katika kazi, mimi leo mambo yangu yatanitengekea. Tuna imani kubwa kabisa, hali ya kwamba sisi tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tumejimakini sana, hali ya kwamba sisi tunavunja mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na wema waliotangulia. Wema waliotangulia wanapofanya dhambi, wanapoona wamekosea, wallahi wanalolifanya katika nafsi zao halikai na amani katika nyoyo zao. Wema waliotangulia wanapoona kwamba tumemkosea Mwenyezi Mungu hapa sisi, basi anapiga ile hatua pale alipomkosea, hatua mbili ninayoipiga baada yake sitafanikiwa, kwa sababu hapa mimi nishaharibu. Masahaba wenyewe wanasema kwamba sisi tulikuwa tukimkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi ndogo, uzito wake au uzito wake kama uzito wa nywele na ukubwa wake. Wanasema sisi tulikitukulia kama kwamba Allah huenda akatuangamiza wakati wowote. Akikaa mahali kama hapa, dhana yake hunena kwamba huenda hii sakafu ikaniangukia mimi kwa sababu leo fajiri sikuswali, huenda Allah akaitoa amri hii sakafu ikaniangukia. Akipanda botini anaona huenda hii boti ikasupasupa na ikakosa mwelekeo, kwa sababu mimi fajiri leo sikuswali, nikasababisha maafa na nikasababisha maafa ya wenzangu, kwa sababu niko katika boti na mimi fajiri sijaswali. Akiwa yuko katika shamba ameshika panga anakata vitu, anaona mimi panga la kwanza, la pili, la tatu sitafikisha, huenda Allah akanipitisha kwenye mguu au kwenye mkono, kwa sababu mimi fajiri sijaswali. Lakini sisi wallahi tumekuwa na imani na tumekuwa na matarajio makubwa na kujiamini kukubwa, hali ya kwamba tunamkosea Mwenyezi Mungu tena kwa mambo ambayo ni makubwa. Mtu leo anaweza akapitisha siku yake bila ya kuswali, au akapitisha siku yake na dhambi kubwa ndani yake. Baada dhalika anajua fika, mimi leo natoka kwa nje, kusafiri kwa nje, mawimbi, bahari kubwa, upepo mwingi, na mimi nimefanya 1, 2, 3, 4, lakini ana imani kwamba nitavuka mimi mlango, mimi nitatoboa pale, mimi nitavuya. Yani ana imani kwamba hakuna kitu kitakachomfikia, hali ya kwamba yeye amefanya nini? Amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wema waliotangulia walikuwa na sifa hiyo, lakini waovu waliotangulia walikuwa vipi? Waovu waliotangulia, wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Makafiri waliotangulia wanapokuwa katika mahali pa hatari, wanaona hapa ni hatari moja kwa moja, hapa mpaka tumwelekee Mwenyezi Mungu ndio tutafaulu. Da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Mwenyezi Mungu na kumtakasia kabisa kabisa, wanamuelekea Mwenyezi Mungu moja kwa moja, kwa sababu wanajua hapa mahali sisi ni mahali pa hatari.
Ushirikina wao wanaofanya wakati gani? Falamma najahum ila albarri, wanapookoka pale baharini wakaja sasa ni nchi kavu, au wakaja sasa ni mahali ambapo sasa sio bahari tena, ile hatari washaivuka. Idha hum yushrikun, wakati huo ndio wanapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanapoona kwamba wamekaa mahali pa hatari, wallahi hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wanamuomba Mwenyezi Mungu sawa sawa, lakini wakivuka ndipo hapo sasa wao wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ahibati alkiram, tukiwa mahali ambapo twajua fika hapa ni kuelekea Mwenyezi Mungu, hakuna kitu kingine, sisi hapo humshirikisha. Na tukirudi katika mahali kwamba tumemakinika, tuna amani, tunazidi ushirikina, tunamkosea Mwenyezi Mungu mahali pa hatari, na tunazidi kumkosea Mwenyezi Mungu mahali ambapo tumekuwa na amani na tumaanina. Sasa sisi ahibati alkiram tumewalenga wema waliotangulia, hatukuwapata. Je, tunafanana na makafiri waliotangulia? Hatujawapata. Sisi miondoko yetu ni mingine mipya tumeitoa. Tunamkosea Allah katika hatari, tunamkosea Allah katika haja, tunamkosea Allah katika udharura, na pasipokuwa na dharura watu wanamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo hali tulivyo nayo, watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuna dharura ya kumshirikisha Allah, hakuna haja ya kumshirikisha Allah. Je, mtu huyu panapotokea na dharura na haja atakuwaje? Ahibati kiram. Sasa haya twafaa sisi mwanzo tulizingatie kwamba tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili ambalo huenda likasababisha kupunguza makali katika masaili kama haya ni kukumbuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba haya tunayoyafanya, ikiwa Allah anakasirika, mwisho wa kukasirika Allah ni ghadhabu, ni hasira, ni balaa na fitna na mitihani itakuja. Tuogopeni kumkasirisha Allah na kumuudhi, kwa sababu yasitusibu yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga kuwapatisha watu ambao wanaomkosea kila siku. Tukumbukeni hii dunia, ahibata alkiram, ni duara inazunguka. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, hayo ni masiku tunayozungusha kwenye watu. Leo utamuona fulani ana dhiki, wewe unafungua kicheko, unacheka, unamcheka kwa kwamba yeye amevundikiwa, ameharibikiwa, amepatikana na kadha na kadha, lakini ukasahau kwamba yaumun laka wa yaumun alayk, kuna siku itakuwa itakurejelea wewe. Lile ambalo liliokuwa leo linamuudhi mwenzako ndilo hilo baada ya mwaka mmoja litakuja kwako. Je, naye yule mwenzako afungue kicheko ateke? Tukumbuke adhabu, tukumbuke mitihani, tukumbuke fitna, na dunia hii haikusalimika kwa yote haya tunayozungumza. Angalia tunavyoishi ya ahibati alkiram, tuna kila kitu cha kusahilisha hii dunia na maisha yawe rahisi, lakini imekuwa na balaa na fitna hata kuliko maisha ya nyuma. Watu wa nyuma walikuwa hawana simu, watu wa nyuma walikuwa hawana mitandao, watu wa nyuma walikuwa hawana stima, watu wa nyuma walikuwa hawana mafeni, watu wa nyuma walikuwa hawana mpaka mwisho, lakini maisha yao yalikuwa mepesi. Sisemi kwamba walikuwa ni wacha Mungu moja kwa moja, hili lilikuwa ni kwa sababu ya uchamungu wao, sisemi hivyo. Kuna uwezekano kwamba hilo lilikuwako na kuna uwezekano kuna sababu nyingine, kwa sababu furaha haingilii tu mtu ambaye ni mcha Mungu tu. Hata wakati mwingine unapokuwa mcha Mungu mitihani na kusibu. Sasa hatusemi mifano kama hii kwamba kusema kwamba basi wale walikuwa ni wacha Mungu ndio maana maisha yao walikuwa hivi. La, lawezekana walikuwa kuna wacha Mungu na lawezekana si kwa sababu hiyo, lakini angalia maisha ya nyuma na maisha ya hivi sasa tunavyoishi. Hivi sasa usafiri umekuwa mwepesi sana, mawasiliano yamekuwa mepesi sana, lakini angalia uzito wa wewe kumjulia ndugu yako habari na salamu na kufunga safari kwenda kumtembelea, angalau ukae naye siku moja siku mbili. Angalia uzito uliokuwa, ambapo watu wa nyuma kutuambia ilikuwa ni shida kutoka mahala, lakini utakuta kila baada ya muda fulani anaenda kwa fulani, wanakaa pamoja siku mbili siku tatu.
Wanabadilishana mawazo, wanazoeshana, wanaukumbusha usuhuba wao, wanaukumbusha ukaraba wao, wanaukumbusha ujamaa wao, kitembeleana hapa na pale, huyu anaenda hapa, huyu anarudi pale, na usafiri ulikuwa ni dharubu na shida. Lakini anaona kwamba mimi sifai kukaa zaidi ya mwezi mmoja bila kumjulia ndugu yangu hali yake, na hakuna mawasiliano, ni lazima nifunge safari kwa miguu niende mpaka pale anapokaa, nimjulie hali yake, nimuone namna anavyoishi. Leo sisi tuko na simu mikononi, lakini tuulizane ahibata alkiram, nani kanyanyua simu angalau kampigia mzazi wake, angalau kampigia ndugu yake aliyokuwa kando, angalau kampigia familia yake aliyokuwa kando? Utakuta kwamba pia kuna uzito. Ukiuliza wewe, ndugu yako anakaa Arabuni, ndugu yako anakaa nchi nyingine, ndugu yako anakaa mji mwingine, kuanzia uzungumze naye mwisho mpaka leo imepita siku ngapi? Atakwambia zaidi ya wiki moja, wiki mbili. Kwa nini ipite wiki moja na simu uko nayo mkono? Angalia ahibata alkiram, maisha tunavyoishi. Haya yote huenda ikawa ni adhabu Allah subhanahu wa ta'ala anatupatisha, huenda ikawa ni shida Allah subhanahu wa ta'ala anatupatisha kwa sababu ya haya ambayo tunayoyafanya. Mambo mangapi yalikuwa ni sahali, yalikuwa hayatishii, leo yamekuwa yanatishia. Mfano, ala sabili mithal, suala la kujifungua mama kuzaa, hili jambo watu walikuwa wakizaa na kujifungua bila matatizo, hakuna mahospitali, hakuna matabibu maalumu, hakuna. Lakini ukiangalia mzazi kazaa watoto 7 hadi 6, 6 hadi 7. Leo ukienda hospitali, mzazi akijifungua mtoto wa kwanza, akijifungua mtoto wa pili, daktari anampatia maonyo, mama, jaribu kupanga kwa sababu hii hali unayoelekea si mbaya, huu mtoto wa pili. Ukiuliza nyanyako alizaa watoto 7, akazaa nyumbani. Leo naambiwa mtoto mzazi akiwa sijui kifupi, huyu lazima afanyiwe operation. Akiwa chembamba, huyu lazima afanyiwe operation. Akiwa mnene, lazima afanyiwe operation. Pana wazazi walizaa wafupi bila operation. Pana wazazi walizaa walikuwa wanene bila operation. Pana wazazi walikuwa wamezaa wakiwa wembamba bila operation. Lakini mbona hii hali imebadilika na kila siku inazidi kubadilika? Ni kwa sababu ahibata alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala huenda ikawa anatupatisha, huenda ikawa anatupatisha kwa yale ambayo tunayoyafanya. Na mangapi na mangapi katika fitna ambayo yanayodhihiri ya ahibata alkiram, na ukiyavutia hisabu huenda ikawa yale tunayoyafanya ndiyo yanayosababisha kutokea matokeo haya ambayo tunaishi leo. Kila mmoja analalamika katika maisha, wallahi, na maisha yamekuwa tight bila shaka, maisha yamekuwa na dharubu ahibata alkiram. Imekuwa leo ukikaa ukifikiria, mimi nitakula vipi, nitaishi vipi, imekuwa na shida kabisa. Na kazi ziko, watu kila siku wanafanya kazi na pesa zinapatikana, ahibata alkiram, na chakula kipo, lakini utakuta kwamba kila mmoja amepanga uzito. Lau utamwambia mwenzako, hebu naomba unikilize na mimi shilingi 1000, unaona sura zake ashakuwekea mpaka. Afadhali wewe umetamka hiyo 1000, mimi mwezi wa 5 sijui 1000, wewe umeijua angalau jina. Na uzito sampuli gani ambao sisi tunaoishi nao ahibata alkiram. Lakini turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali mbovu walizonazo watu mpaka mwanzo watu wenyewe wakubali kubadilika. Tukibadilika sisi ahibata alkiram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akatubadilishia hali zetu na akaturejeshea katika hali ambazo ni nzuri. Wama dhalika ala Allahi bishadid, na hilo kwa Mwenyezi Mungu si kubwa, na hilo kwa Mwenyezi Mungu sio zito. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya hadiya ila siratin mustaqim, ihdina as-sirata al-mustaqim. Rabbana afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqawmi al-kafirin. Allahumma hawwin 'alayna kulla 'asir innaka 'ala kulli shay'in qadir birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij 'ala al-muslimin. Wa Sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa jazakumullahu khair.